Ukitaka kujua mtu anatumiwa na Mungu ni rahisi. Utakuwa unasema sisi ni watakatifu wenyewe, mtumishi wa Bwana. Najua iko shida hapo. Unajua huyu yuko mbali na Bulb, yuko mbali na Bulb. Hebu sema yuko mbali na Bulb. Ukienda usiku umevaa, alafu hujavaa vizuri, alafu uko kwenye sherehe, ukikaa mbali na taa haujulikani kwamba hujavaa vizuri. Wale waliokaa karibu na Bulb, mwanga unaomulika mpaka kale hata kama nguo imechafuka inaonekana. Wewe unajiona msafi kwa sababu uko mbali na Bulb. Uko mbali na Bulb. Watu, hebu jaribu kumuona, hebu jaribu kumuona, hebu jaribu kumuona Isaya. Anasema katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Anasema Isaya ameketi juu na pindo la vazi yake likaijaza hekalu, na juu yake walikuwepo maserafi kwa mbawa mbili wakiruka, kwa mbawa mbili wakifunika miguu yao, kwa mbawa mbili wakifunika wenzake, mtakatifu, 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 muumba wa mbingu na nchi, dunia imejaa utukufu wake. Na visingi vya hekalu vikatikisika kwa sababu ya sauti yake yeye anenaye. Nami nikasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, na kwa sababu nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, kwa sababu nimemwona Bwana. Yaani kile kitendo cha kumwona Bwana, naona mama, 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 nimekwisha. Mtu wa Mungu namuona kwa kadri unavyosogea kwa Mungu anakuwa mnyenyekevu zaidi. Unapoona watu wanajimwambafai wale, mimi ni mtume, anatembea hivi, yuko mbali na Bulb. Mwambie ni haki yake kusema hivyo kwa sababu yuko mbali na Bulb. Nakwambia Bulb mwanga ambao ni Yesu akikaa na wewe. Ndio maana unamwona Yesu, unamwona Petro, kumbuka Petro, Yesu ameshafufuka, amepaa kwenda mbinguni. Alafu Petro akasema, Bwana tunakaa hapa. Wakakaa ndani ya nyumba. Wanaomba, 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 lakini baadaye njaa ikawapata. Petro akasema twende tukavue samaki. Petro mtume mkuu akawaongoza watu kwenda kuvua samaki, badala walimwambiwa kaeni siku 40, akaenda kuvua samaki. Alipokuwa anavua samaki akavua usiku kucha. Ukienda kinyume na Yesu utavua usiku kucha. Akavua usiku kucha bila kupata kitu. Baadaye Yesu akamtokea, lakini hajui ni Yesu. Akamwambia rusha pale. Jamaa akarusha pale, akavua, akavua samaki wengi. Halafu akasema ni nani huyu? Akagundua ni Yesu, akajirusha kwenye maji. Akamwambia Yesu, toka hapa, mimi ni mwenye dhambi. Ndio umeijua leo dhambi? Amesogea karibu na Bulb. Sogea mbali, mimi ni mwenye dhambi. Biblia inasema akajitupa kwenye maji kwa sababu alikuwa uchi. Yaani alikuwa hana nguo, anavua. Unajua wavuvi wanavoga nguo, akasema akajitupa kwenye maji, anamwambia Yesu, sogeza Bulb yako mbali. Ukinisogeza karibu makosa yangu yanaonekana. Unaponisogelea sogea yanaonekana. Mtu unayekaa karibu na Mungu kila wakati unasema kama Mungu, kwa neema yako, kwa huruma yako, hiyo haikuondolei mamlaka ya rohoni. That does not cancel your spiritual authority. It does not cancel your power. It does not cancel your authority in God. It empowers your authority, knowing that it is by grace we move. By grace we move. Hallelujah. It does not cancel your authority. It strengthens your authority.